Jaza mapito yangu kila siku kwa upendo. O, jaza mapito yangu kila siku kwa upendo. Nitembeapo na ua wa mbinguni, nijalie kutembea wakati wote nikiimba na kutabasamu. Jaza mapito yangu kila siku kwa upendo. O, niruhusu nitembee Bwana, barikiwa katika njia ulioifanya iongozayo moja kwa moja kwenye nchi ya uko juu, nikitoa furaha kila mahali kwa mwenye huzuni na mpweke. Jaza mapito yangu kila siku kwa upendo. Lo, jaza mapito yangu kila siku kwa upendo. Nitembeapo na ua wa mbinguni, nijalie kutembea wakati wote nikiimba na kutabasamu. Jaza mapito yangu kila siku kwa upendo. Karibu upande wa Mwokozi wangu na aliye Mungu, jalie nisiki gizani kamwe. Yaweke mapito yangu bila ghadhabu, nafsi yangu itosheke. Jaza mapito yangu kila siku kwa upendo. Ajaze mapito yako, jaza mapito yangu kila siku kwa upendo. Nitembeapo na ua wa mbinguni, lo, nijalie kutembea wakati wote nikiimba na kutabasamu. Jaza mapito yangu kila siku kwa upendo. Hivi karibuni mawimbi yatakoma, nami sitasafiri tena, lakini nikae nyumbani kwangu huko juu. Nijalie niimbe mfalme mbarikiwa kote mpaka ufukweni. Jaza mapito yangu kila siku kwa upendo. Hebu tumwimbie, jaza mapito yangu kila siku kwa upendo. Nitembeapo na ua wa mbinguni, lo, nijalie kutembea wakati wote nikiimba na kutabasamu. Jaza mapito yangu kila siku kwa upendo. Mpigieni makofi. Tunatembea na ua wa mbinguni. Lo, jaza mapito yangu kila siku kwa upendo. Nitembeapo na ua wa mbinguni, nijalie kutembea wakati wote nikiimba na kutabasamu. Jaza mapito yangu kila siku kwa upendo. Mara moja zaidi, lo, jaza mapito yangu kila siku kwa upendo. Mwimbieni, nitembeapo na ua wa mbinguni, nijalie kutembea wakati wote nikiimba na kutabasamu. Jaza mapito yangu kila siku kwa upendo. Amina.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
You love him?
Je, unampenda kiasi gani?
How much?
Amina. Amen.
Amen.
Amina.
How many really loves the Lord?
Ni wangapi wampendao kweli Bwana?
Just really loves him.
Wampendao tu kweli kweli.
What is God?
Mungu ni nini?
God is love.
Mungu ni upendo.
He that loveth is of God.
Yeye apendaye ni wa Mungu.
Now, that isn't what we call free love.
Sasa hilo silo tunaloita upendo wa bure, huo ni upendo wa agapao.
That's agape love. There's two different kinds of love.
Kuna aina mbili tofauti za upendo.
One of them is the Greek word phileo.
Mojawapo ni neno la Kigiriki fileo.
Phileo means friendship, the kind you have for your wife and the love, that kind of love.
Fileo maana yake ni urafiki, aina ya ule ulionao kwa mke wako, na upendo, aina hiyo ya upendo.
That kind of love is not true love.
Upendo wa aina hiyo sio upendo wa kweli.
Oh, I know you little teenagers out there, you want to believe that, but it's wrong.
Lo, najua ninyi maskini matineja huko nje mnataka kuamini huo, lakini ni makosa.
That kind of love will make you jealous of your wife.
Upendo wa aina hiyo utakufanya uwe na wivu kwa mke wako, utakufanya uchukue bastola na kuulipua ubongo wako kwa sababu yake.
It'll take a pistol and blow your brains out because of her. That ain't real love.
Huo sio upendo wa kweli.
He said that's filial love.
Alisema huo ni upendo wa fileo.
But agape love will make you get down and pray for that man's lost soul.
Lakini upendo wa agapao utakufanya ushuke chini na kuiombea nafsi iliyopotea ya mtu huyo.
That agape love.
Huo ni upendo wa agapao. Hiyo ndiyo aina ya upendo ambao kanisa hili lina uhitaji, lakini tunahitaji ni aina hiyo ya upendo.
That's the kind of love this church needs. What all we need is that kind of love. God, give me that love.
Mungu, nipe upendo huo.
I'd rather have the experience of love than all the gifts that God's got in heaven.
Afadhali niwe na tukio la upendo kuliko karama zote alizonazo Mungu mbinguni, kwa maana unaweza kuwa na kila karama Mungu na bado ukapotea.
For you can have every gift God
Ni wangapi wanaojua jambo hilo? Hiyo ni kweli kabisa. Ni upendo, upendo wa Mungu. Zikiwako lugha zitakoma, ukiwapo unabii utabatilika, yakiwapo maarifa yatatoweka, lakini ijapo ile iliyo kamili itadumu milele. Upendo, pendaneni. Amina. Lo, jaza mapito yangu kila siku kwa upendo, nitembeapo na ua wa mbinguni, nijalie kutembea wakati wote nikiimba na kutabasamu. Jaza mapito yangu kila siku kwa upendo. Mara moja zaidi, jaza mapito yangu kila siku kwa upendo, nitembeapo na ua wa mbinguni, nijalie kutembea wakati wote nikiimba na kutabasamu. Jaza mapito yangu kila siku kwa upendo. Hebu tupigie makofi basi. Lo, jaza mapito yangu kila siku kwa upendo, nitembeapo na ua wa mbinguni, nijalie kutembea wakati wote nikiimba na kutabasamu. Jaza mapito yangu kila siku kwa upendo. Mara moja zaidi, jaza mapito yangu kila siku kwa upendo, nitembeapo na ua wa mbinguni, nijalie kutembea wakati wote nikiimba na kutabasamu. Jaza mapito yangu kila siku kwa upendo. Amina.
Does he fill your way every day with his wonderful, wonderful love?
Je, yeye huyajaza mapito yako kila siku kwa upendo wake wa ajabu wa ajabu sana?
Amen. You may be seated.
Amina. Mwaweza kuketi. Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord. You have to excuse my raspy voice.
Mtanisamehe kwa sauti yangu iliyoenda, nilikuwa nikimsifu Bwana leo.
I was praising the Lord today. Well, I missed you all very much.
Nimewakumbuka sana nyote.
It's good to be back in the house of the Lord with you, ready to receive more revelation.
Inapendeza kurudi nyumbani mwa Bwana pamoja nanyi, tayari kupokea ufunuo zaidi.
Who's ready to receive more revelation?
Nani aliye tayari kupokea ufunuo zaidi?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Well, you're in the right place.
Vema, uko mahali sahihi.
You've come to the right location at the right time because you're going to get more revelation tonight.
Umekuja mahali sahihi kwa wakati sahihi, kwa sababu utaupata ufunuo zaidi usiku wa leo.
God's prophet, the Holy Spirit's going to speak through him tonight, and you're going to find out more who you really are.
Nabii wa Mungu, Roho Mtakatifu atanena kupitia yeye usiku wa leo, na utaenda kujua zaidi wewe ni nani. Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord. I love it to hear him tell me who I am.
Ninapenda hilo, kumsikia yeye akiniambia mimi ni nani, kwa sababu shetani huniambia mara nyingi sana ambaye anadhani mimi siye.
Because the devil tells me too many times who he thinks I'm not.
Ninaendelea kumwambia tu, lakini mimi ndiye, kwa sababu yeye aliyesema mimi niko ndiye aliyeniambia kuwa mimi ndiye.
I just keep telling him, but I am. Because the one said, I am that I am, told me I am. Amen.
Amina.
And so are you.
Na wewe pia.
I love it. Brother Branham, on each one of these messages, I love how he sings that song.
Nalipenda hilo ndugu Branham, na kila moja ya jumbe hizi ninapenda jinsi anavyowimba wimbo huo, mmoja wao, mmoja wao.
One of them, one of them. It truly blessed my heart.
Unaubariki sana moyo wangu.
You happy to be one of them?
Je, unayo furaha kuwa mmoja wao? Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord.
Ni wangapi wenu ambaye ulifurahia Pasaka yako?
How many of you enjoyed your Easter? Oh, my.
Lo, jamani!
Oh, my goodness.
Oh, Mungu wangu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Let's just tell him real loud.
Hii inanena kwa sauti kubwa.
We must thank you, Lord.
Tunapaswa kukushukuru Bwana.
Thank you for the most wonderful Easter.
Asante kwa Pasaka iliyo nzuri zaidi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
You may be seated.
Mwaweza kuketi.
So wonderful. How many of you just got a special touch, a special anointing from the Lord during Easter?
Ajabu sana. Ni wangapi wenu ambao mmepata mguso maalum, upako maalum kutoka kwa Bwana wakati wa Pasaka?
Oh, how wonderful.
Lo, ni ajabu jinsi gani!
You know, we're looking on the negative side of it.
Unajua, tunaangalia upande hasi wake.
That is, well, man, we're not going to be able to get together.
Hiyo ni sawa jamani, hatutaweza kuwa pamoja, hatutakuwa na ibada za Pasaka.
We're not going to have Easter services. And what are we going to do?
Nasi tutafanya nini?
Look what he did for us.
Angalia kile yeye alichotufanyia.
What a special time that I've heard so many testimonies, so many emails and texts that have come in from you that are streaming, that have come in from different parts of the world, that what this Easter did for them and what truly a blessing it is.
Ni wakati wa kipekee sana ambao nimesikia shuhuda nyingi sana, barua pepe nyingi sana, jumbe za maneno zilizotumwa kutoka kwenu ninyi mnaosikiliza kwa simu hewani, zilizokuja kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni, kwamba kile Pasaka hii ilichowafanyia na jinsi kweli ilivyo baraka.
When you shut all the world out and you don't get involved in the world and you do that and you just give it to him, you cannot outgive the Lord Jesus.
Wakati unapoufungia ulimwengu wote nje, nawe usijihusishe na ulimwengu, na unafanya hivyo, nawe unampa yeye tu, huwezi kumpa Bwana Yesu kilichozidi.
It simply can't be done.
Ni kwamba tu haiwezekani. Kadiri unavyompa yeye, ndivyo yeye anavyozidi kukurudishia.
The more that you give to him, the more that he gives back to you.
I've heard so many testimonies of which we were just sitting back with Brother Samuel and Brother William and talking about it.
Nimesikia shuhuda nyingi sana ambazo ndani yake tulikuwa tumeketi tu na ndugu Samuel na ndugu William tukizungumza juu yake.
When 3 o'clock, I was getting so anxious when 3 o'clock was getting around.
Ilipofika saa 9 nilikuwa nikiingiwa na wasiwasi sana. Wakati saa 9 ilipokuwa ikikaribia, akili yangu tayari ilikuwa inarudi Kalvari.
My mind was already going back to Calvary. And I was thinking, Lord, what you did for me on this day as a man, but you came down and you give your life for me.
Nilikuwa nikiwazia, Bwana, ulichonifanyia siku hii kama mwanadamu, lakini ulishuka na ukayatoa maisha yako kwa ajili yangu.
And when I got on my knees at 3 o'clock, guess what?
Nilipopiga magoti saa 9, wajua nini?
He was right there.
Yeye alikuwa papo hapo.
He was right there. Did you feel him?
Alikuwa papo hapo. Je, ulimhisi yeye?
Amen. Thank you, Lord Jesus.
Amina. Asante Bwana Yesu.
Amen.
Amina.
There was so much that was said on those messages.
Kulikuwa na mengi yaliyonenwa kwenye jumbe hizo.
It was just so perfect in the timing and the way that it was, and the opportunity that we had to join together in the prayer times, that we had our quiet time on Saturday, but the 9, 12, and the 3.
Ilikuwa tu kamilifu sana kwa wakati mwafaka na jinsi ilivyokuwa na fursa ambayo ilitulazimu kujumuika pamoja katika nyakati za maombi, hivi kwamba tulikuwa na wakati wetu wa utulivu Jumamosi saa 3, saa 6 na saa 9.
And I don't know if you experienced this, it was just so sweet to me that when we was down praying for one another, and just a name would come, then another name would come, then another name would come.
Sijui kama uliyepitia haya, ilikuwa tamu sana kwangu. Hata tulipokuwa chini tukiombeana mmoja kwa mwingine, jina fulani lingekuja tu, kisha jina lingine lingekuja, kisha jina lingine lingekuja.
And I prayed for that person. Then the Lord would put somebody else up on my heart.
Ningemwombea mtu huyo, kisha Bwana angeweka mtu mwingine moyoni mwangu.
And the Lord knows my heart.
Bwana anaujua moyo wangu.
I tried to look out over the audience and try to look at your faces and pray for each one of you.
Nilijaribu kutazama wasikilizaji na kujaribu kuzitazama nyuso zenu na kumwombea kila mmoja wenu.
I know that He knows who you are.
Najua kwamba yeye anajua wewe ni nani.
He knew you before the foundation of the world.
Yeye alikujua wewe kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu.
How wonderful it is.
Ni ajabu jinsi gani kwamba tulisikia mambo mengi sana kwenye jumbe hizo na mengi sana kwenye ule wa ni kuchomoza kwa jua.
But we heard so many things from those messages. There's so much on the rising of the sun. What a message.
Ni ujumbe ulioje!
Oh, what a message that is.
Lo, huo ni ujumbe ulioje!
We heard about that quickening power.
Tulisikia kuhusu ile nguvu ya kuuisha.
Did you like that?
Ulilipenda hilo?
Amen.
Amina, amina.
Amen. He said, we're not the gas, but we're the spark that ignites that gas.
Alisema sisi sio petroli, lakini sisi ni spaki inayoiwasha moto petroli hiyo.
He says that puts it out.
Anasema ile inayoitoa nje.
He says that we receive that quickening power.
Anasema kwamba tunapokea nguvu hizo za kuuisha.
He said, I want to be like they were on the day of Pentecost.
Alisema nataka kuwa kama walivyokuwa siku ya Pentekoste.
Listen to how that they were.
Sikiliza jinsi wao walivyokuwa.
He says it changed them.
Anasema ziliwabadilisha, ziliwauisha, ziliwafanya tofauti.
It quickened them. It made them different. They were a changed people.
Wao walikuwa watu waliobadilika tangu wakati huo na kuendelea.
From then on, it quickened them from the old life of being cowards to like a lion of the tribe of Judah.
Ziliwauisha kutoka kwenye maisha ya kale ya kuwa muoga, wakawa kama simba wa kabila la Yuda.
They were absolutely faced martyrdom, nailed to the cross, crucified upside down, burnt, thrown in lion's den.
Wao walikabili ufia imani kabisa, wakaangikwa misalabani, wakasulubishwa kichwa chini miguu juu, wakachomwa moto, wakatupwa katika tundu la simba.
No more cowards about them.
Hakuna woga tena kwao.
Death had no victory over them at all.
Mauti hayakuwa na ushindi juu yao hata kidogo.
The dynamics was in the mechanics.
Nguvu za utendaji zilikuwa katika ile mitambo. Naam Bwana, ziliuisha mwili wao upatikanao na mauti.
Yes, sir, it was quickening their mortal bodies. That's what it's doing to us.
Hivyo ndivyo zinavyotufanyia.
Amen?
Amina.
It's quickening our mortal bodies.
Zinauisha miili yetu ipatikanayo na mauti.
He said that quickening power that's in each one of us, when we die, we will raise again.
Alisema hizo nguvu za kuuisha zilizo ndani ya kila mmoja wetu, tukifa tutafufuka tena.
And let me correct that, preface it that.
Hebu niliweke sawa hilo.
When you hear that I'm dead, like Brother Branham said, don't you believe it.
Tanguliza kwamba wakati mnaposikia kwamba nimekufa, kama vile ndugu Branham alivyosema, msiamini jambo hilo.
I already died.
Tayari mimi nilikwisha kufa.
I can't die, and neither can you die.
Siwezi kufa na wewe pia huwezi kufa.
You believe that? How wonderful that is for the bride of Jesus Christ.
Unaamini hilo? Jinsi hilo lilivyo la ajabu kwa bibi harusi wa Yesu Kristo.
You can't die.
Wewe huwezi kufa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
There were so many nuggets and so many things that he said on those messages this weekend and tied in so perfectly, even to what we are going through right now in studying and listening to these messages that we are with the church ages, that he said so many things that just tied in perfectly together.
Kulikuwa na vitu vingi vya thamani na mambo mengi ambayo aliyosema kwenye jumbe hizo weekend hii, naye akayafungamanisha kikamilifu hata yale tunayopitia sasa hivi katika kusoma na kuzisikiliza jumbe hizi ambazo tulizo nazo pamoja na nyakati za kanisa. Naye alisema mambo mengi ambayo yamefungamanishwa kikamilifu pamoja nasi tunapokea ufunuo zaidi na zaidi.
And we're receiving more and more revelation.
Na katika kipindi hiki chote cha kanisa ndicho anachofanya, anaonyesha makanisa mawili ambayo yamejitokeza, nasi tunayangalia tangu mwanzo kabisa wa Paulo na kila mmoja wa wajumbe.
And through this whole church age is what he's doing. He's showing the two churches that have come up. And we're watching them from the very beginning of Paul with each one of the messengers. He says those churches came up.
Yeye anasema makanisa hayo yalijitokeza.
He said there were two churches that were there.
Alisema kulikuwa na makanisa mawili ambayo yalikuwa hapo, kulikuwa na kanisa la kweli na kulikuwa na kanisa la uongo, yalikuwa yakija sambamba.
There was a true church and there was a false church. They were coming up side by side. And he said, here they come.
Naye akasema haya hapa yanakuja.
And he says, then at first they come into a little deed.
Naye amesema basi mara ya kwanza yanakuja katika matendo kidogo.
He says, and then the next church age, he said it was a doctrine.
Anasema kisha wakati uliofuata wa kanisa akasema ilikuwa ni fundisho.
And he says, and then it grew.
Na anasema kisha ikakuwa.
And he said that whore that was down there started having daughters.
Naye akasema ya kwamba yule kahaba aliyekuwa kule chini alianza kupata mabinti.
I love how he said, whoa, this old girl had daughters.
Nimependa jinsi alivyosema kahaba, msichana huyu wa kale alikuwa na mabinti.
And we see him.
Nasi tunamuona
He brought that revelation to us.
alituletea sisi ufunuo huo.
He brought and told us and who those two churches were.
Alileta na kutuambia makanisa hayo mawili yalikuwa akina nani, naye anasema hiyo roho ya Unikolai, nasi tunaiona kwa macho yetu leo hii.
And he says that Nicolaitism spirit, and we see it with our eyes today, that conquered the laity.
Hiyo inawashinda walei, tunaiona kila mahali.
We see it everywhere. And he says, I hate it.
Naye amesema naichukia, na sisi pia tunaichukia pia, lakini sisi tumewekwa huru.
And so do we. We hate it too. But we've been set free. He says, but all the way through each one of those generations that came up, through each church age,
Anasema kwamba kote kote katika kila mmoja ya nyakati hizo zilizokuja kupitia kila wakati wa kanisa, Alilinda na akaokoa kwamba kulikuwa na wale mabaki kidogo waliotoka. Alisema kwamba nuru hiyo ilipungua sana na kupitia nyakati hizo za giza, lakini nilikuwa nikifikiria kuhusu hilo na kuomba kuhusu hilo leo, nami nikawazia, Bwana, ni ajabu jinsi gani umewahi kuwa katika chumba chenye giza cheusi kweli, ambacho ni giza kabisa, nako kuna mwanga mdogo jinsi gani mwanga huo mdogo unavyoonekana kunapokuwa giza kweli kweli. Inaonekana kuwa nuru. Lazima inakuwa hivyo wakati yeye alipozitazama chini na kuona mwanga huo mdogo ulionekana halisi, weusi wowote na giza hilo. Hao ilikuwa ni sisi, ule mwanga mdogo unaowaka, bibi harusi wa Yesu Kristo. Alisema alihifadhi na alililinda. Alisema haikuwa muujiza jinsi lile kanisa Katoliki, alisema jinsi lilivyo kwa miaka yote kuwa liliendelea. Alisema walikuwa na taifa na kila kitu nyuma yake. Alisema lilikuwa ni lile kundi dogo. Alisema hili lilipataje kuishi wakati kila kitu kilikuwa kinyume chake? Kila kitu, kanisa Katoliki, serikali, kila kitu. Unajua kwa nini? Walikuwa na nguvu za kuuisha. Kama vile ninyi tu, kila kitu kiko kinyume chetu, lakini mnayo nguvu ya kuuisha. Amina. Anasema sasa kanisa limepitia mateso na sasa linarudi kama tunavyoliona likipitia, linarejeshwa tena. Je, unaamini hilo? Anasema huku likija, kila kitu kinarejeshwa, linarudi. Na sasa ufunuo huu unaletwa kwetu hivi kwamba tunaliona hilo, kile hilo lilichokuwa wakati wa saba wa kanisa, ambapo tunajua haingefunuliwa hadi siku hii ya mwisho. Hii ndiyo siku pekee, wakati pekee, na ninyi ndiyo watu pekee ambao wamekuwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu kuweza kuupokea ujumbe huu, kupokea siri hizi zote ambazo zinafunuliwa kwenu, kwamba mnaweza kuelewa na kuwa na ufunuo wa kile ilichokuwa. Naye alisema hivyo huku ikifunuliwa tena, anasema anarudi tena, na kanisa hili linarejeshwa kama ilivyokuwa siku ya Pentekoste, linarudi mahali pake. Naye anasema kanisa hilo ni kila kitu ambacho Adamu alipoteza katika mwanzo wa wakati, inarejeshwa tena. Je, hiyo ni kweli? Adamu alipoteza kila kitu, yote yaliporomoka, na tangu hapo yeye akaanza kulijenga kanisa lake tena. Tangu mwanzo wa wakati kabisa alipofanya hivyo, alikuwa akilirudisha moja kwa moja tena hadi leo. Leo hii yule Adamu tena, kila kitu alichopoteza, kila kitu alichokuwa nacho, alinena neno, alisema alihamisha milima, alikipa jina kila kitu alichofanya. Huko ndiko tunakorudi. Amina, amina. Ninayo furaha kwa hilo. Anasema sasa, mwana wa Adamu sasa ni nani? Hapo mwanzo alikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, naye neno sasa akafanyika mwili, akakaa kwetu katika mwanadamu Yesu Kristo. Tunaamini hilo. Lakini sasa kunayo mengi zaidi kwa bibi harusi wa Yesu Kristo leo, hata na zaidi. Luka sura ya 17 na aya ya 30 na Malaki 4 na maandiko mbalimbali ambayo tunayajua kwamba hilo neno tena linatikiswa juu ya watu, ya kwamba mapokeo yaliyokufa ya mwanadamu yamekufa na mwana wa Mungu yu hai tena, na ubatizo wa Roho Mtakatifu moja kwa moja miongoni mwetu, naye anatupa uzima. Amina. Sikilizeni. Kama vile Kristo alikuwa ndiye wa kwanza kufufuka kutoka kwa manabii wote na kadhalika, ingawa ameonyeshwa kwa mfano katika mahali pengi, yeye alikuwa malimbuko ya wale waliolala mauti. Wa kwanza yeye alirudi, mauti na ufufuo. Huyo alikuwa ni malimbuko ya kwanza aliyetikiswa juu ya watu. Ili hapa sasa anasema, lakini katika bibi harusi kuja kwa Kristo akitoka kanisani, itabidi kuwe na mganda utakaotikiswa tena katika siku za mwisho. Kutikiswa kwa mganda. Mganda ulikuwa nini? Wa kwanza uliokomaa, wa kwanza uliothibitika ya kwamba ulikuwa ni ngano ambao ulithibitika ulikuwa ni mganda. Hilo papo hapo. Amina. Mganda ulitikiswa juu ya watu, mbegu ya kwanza kufikia ukomavu, kwamba kuna njia kwa bibi harusi wa Yesu Kristo. Amina. Lile jiwe jeupe.
Likitoa mana iliyofichwa kwa bibi harusi wa Yesu Kristo. Amina. Je, unaamini hilo? Lo, jamani. Amina. Amina. Tunakula mana iliyofichwa ambayo imefichwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, imetolewa kwa hilo jiwe jeupe ambalo hakuna ajuaye jina hilo ila yeye. Na kwamba tunaweza kuangalia, unaweza kuolewa, unaweza kuwa na watoto, unaweza kuwapiga watoto wako, unaweza kufanya mambo vibaya, lakini bado wewe ni mkamilifu machoni pa Mungu. Huna dhambi, huna lolote, umewekwa huru. Bwana sifiwe. Hilo linamfanyia nini bibi harusi wa Yesu Kristo? Hilo linakufanyia nini? Amina. Bwana sifiwe.
Oh my goodness.
Mungu wangu, naupenda ujumbe huu, nampenda Bwana Yesu, nawapenda. Tutakuwa pamoja milele yote, nasi tutaenda kuketi pamoja na nabii huyo kuzizungumzia kuhusu siku hizi. Ninataka kumsikia yeye anapozungumzia wakati ule alioingizwa kwenye kundi la wale malaika saba, malaika saba miongoni mwao. Nataka kusikia hadithi hiyo. Nataka kusikia aliposema wakati aligeuka na kumtazama yule wa saba, na ilionekana kuwa jambo analofahamu. Wow. Bwana sifiwe. Angalia kile tulicho nacho, angalia kile tunachosikiliza. Mungu akifunuliwa. Bwana sifiwe. Tukijiona wenyewe, ukiliona jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima na kushuka, ungefanya nini? Ikiwa kuna kitabu halisi cha uzima, kitabu cha uzima cha mwana kondoo, nao unashuka kiwazimu, na lo, ulivyoona jina lako, hilo hapo jina langu, hilo hapo jina langu, unaliona usiku wa leo. Amina. Jina langu liko kwenye kitabu hicho cha uzima, limewekwa hapo tangu misingi ya ulimwengu. Mwanakondoo aliyelowa damu, aliyetolewa dhabihu, alisema, alichomeka kidole chake ubavuni na kuandika Joseph Branham. Lo, ninashukuru kwa ujumbe huo. Ninashukuru kwa yale ambayo Bwana Yesu ametutendea, nikitazamia yale anaenda kututendea. Hatuwezi hata kuwazia akilini mwetu. Ninapenda kuketi pamoja katika ulimwengu wa roho pamoja nanyi katika Kristo Yesu, kumwabudu Bwana Yesu. Anastahili kila kitu. Tunataka kwenda kwenye maombi usiku wa leo na kumkaribisha yeye, huku tunapovinamisha vichwa vyetu. Tunamfikiria tu yeye na kumwabudu na kumshukuru kwa yote aliyokutendea. Kama si neema yake na rehema zake, usingekuwa umesimama hapa, ungekuwa na ufunuo huo. Lakini yeye alikujua wewe, naye alikupenda, alikuokoa na kukuchagua tangu zamani. Kisha anaifungua mioyo yenu kwa ajili ya siri hizi zote. Bwana, mimi ni nani hata ukanifunulia hizo siri mimi? Lakini ninashukuru sana, nina furaha sana kwa hilo Bwana. Ninayo furaha sana. Mimi sistahili. Shetani ananiambia jinsi gani nisivyostahili, nami niko hivyo. Lakini wewe bado ni mtoto wa Mungu. Ulichaguliwa tangu asili, kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Tunatenda mambo vibaya, tunakosea, tunaanguka. Mimi niko chini zaidi ya nilivyo juu, lakini mkono wake upo hapo kila wakati. Kila mara yeye hunyosha mkono wake na kuniinua. Kwa nini Bwana? Kwa nini? Kwa sababu nakupenda mwanangu. Wewe ni wangu, nayatoa maisha yangu kwa ajili yako, binti yangu, nayatoa maisha yangu kwa ajili yako. Shikilia, safari inakaribia kuisha, tunakaribia kufika. Haitachukua muda mrefu. Ninashukuru tunajua sisi ni nani. Ninashukuru kwamba yeye ametupa wakati huu wa kuwa pamoja na ndugu na dada na kuwa na upendo huo, upendo huo mkuu. Ni jambo la thamani sana kwa bibi harusi wa Yesu Kristo. Tunayo maombi machache ambayo yamekuja. Dada yetu Doji hajisikii vizuri usiku wa leo, Na tunayo shukurani kwa ajili ya maombi kwa ajili ya mtoto wa miaka 5 Lehman Maka ambaye alifanyiwa upasuaji.
And we have thank you for prayer for a 5-year-old Lehman Parker who had surgery. I want to remember him.
Nataka kumkumbuka.
And a Marvin Edelhart, he's in serious condition.
Marvin Elbahart yuko katika hali mbaya, na pia ushuhuda mdogo.
And also a little testimony.
Tunapovinamisha vichwa vyetu, nilikwenda kwa daktari siku fulani, akanirudisha juu.
We have our heads bowed that I went to the doctor the other day, he takes me back up and asked me a friend of his was really bad
Aliniuliza, rafiki yake alikuwa na hali mbaya sana, nao walisema walipaswa kumfanyia upasuaji. Nadhani wamemfanyia uchunguzi wa ARD tumboni, chini kwenye moyo, au kutoka kwenye umio mahali fulani humo ndani, kupanuka kwa ateri kukatokea humo.
and said they had to have surgery. I guess the aorta from the stomach down from the heart or from the esophagus, somewhere in there, that an aneurysm had come in there, and they had to remove it, cut him open, and replace it with an artery inside of her stomach.
Ilibidi waiondoe, wamkate wazi kabisa na kuibadilisha na mshipa ulio ndani ya tumbo lao, na wakamwambia kuna 10% ya uwezekano.
They told him there's a 10% chance. Said that she ain't going to make it.
Alisema hatafanikiwa, mkumbuke tu yeye na familia yake katika maombi.
Just remember her and her family in prayer. I said, we will go to prayer, and we believe she'll be well.
Nilisema tutaenda kwenye maombi, nasi tunaamini atakuwa mzima.
I told the employees of the Voice of God, just remember that request.
Niliwaambia wafanyakazi katika Voice of God, kumbukeni tu ombi hilo, nendeni tu kwake na muamini.
Just go to him and believe. I heard word today. She's setting up in the hospital.
Nimesikia habari leo, yuko hospitalini, mirija imetoka.
The tubes are out. He told the doctor, our doctor friend told her, he goes, there's a bunch of people that were praying for you.
Alimwambia daktari rafiki yetu alimwambia, akasema kuna kundi la watu waliokuwa wakikuombea.
Said she started crying.
Alisema alianza kulia.
That's our God.
Huyo ndiye Mungu wetu.
We believe when we ask that we have what we ask for.
Tunaamini tunapoomba tunapokea tunachoomba.
He loves those kind of odds.
Yeye anapenda tabia kama hizo.
That's our God.
Hiyo ni huyo ndiye Mungu wetu.
When it looks like he likes it to get dark, real dark and down, it looks like there's no hope.
Inapoonekana kama anapenda iwe giza, giza kabisa na kumetanda, inaonekana hakuna matumaini. Hapo hapo ndipo yeye anapokuja eneo la tukio, kama alivyofanya kwa Ayubu.
That's when he comes on the scene, like he did with Job. He waited.
Yeye alisubiri.
Like Brother Branham said, I kept him on that ash heap for a long time because the victory came.
Kama vile ndugu Branham alivyosema, nilimweka kwenye lundo hilo la majivu kwa muda mrefu, kwa sababu ushindi ulikuja.
My Redeemer liveth, and I shall see him in the last days.
Mkombozi wangu yu hai, nami nitamwona katika siku za mwisho.
That's our hope.
Hilo ndilo tumaini letu, hayo ndiyo maombi yetu, hiyo ndiyo ahadi yetu, huo ndio urithi wetu tuliopewa.
That's our prayer. That's our promise. That is our inheritance given to us. So if you've got a request upon your heart or a need upon your heart, just raise your hand to him and say, Lord, you know what it is.
Kwa hiyo kama unalo ombi moyoni mwako ama hitaji moyoni mwako, inua tu mkono wako na useme, Bwana, unajua ni kitu gani.
And Lord, you're more than able to meet it.
Na Bwana, wewe unaweza na zaidi kukutana nalo, nami ninaamini kwa ajili yake usiku wa leo.
And I'm believing for it tonight.
Na Bwana, ninauombea mkono wa kila mtu mwingine ulioinuliwa kando na wangu.
And Lord, I'm praying for everybody else's hand that's up. Besides mine, I'm praying for everybody else that's here.
Ninamwombea kila mtu mwingine aliyepo hapa.
I'm praying for the bride that's listening in tonight around the world.
Ninamwombea bibi harusi ambaye anasikiliza usiku wa leo ulimwenguni kote.
I'm praying for them, Lord Jesus.
Ninawaombea Bwana Yesu, watie nguvu, watie moyo, wabariki bibi harusi wako.
Strengthen them, encourage them, bless your bride. They're standing up with their hands up, believing just like you.
Wanasimama wameinua mikono yao juu wakiamini kama tu wewe.
And we're just going to invite him to come in and to be with us and to be with them.
Nasi tutamwalika yeye tu aingie na awe pamoja nasi na awe pamoja nao, na kwamba tunajua kwamba tunaenda kusikia kutoka mbinguni usiku wa leo.
And that we know that we're going to hear from heaven tonight. Amen.
Amina.
So we want to sing our little song is that we just reach out and touch him as he's going by, because he's here going in and out.
Kwa hiyo tunataka kuimba wimbo mdogo, ni ule wa nyosha mkono na umguse tu wakati anapopita, kwa sababu yeye yuko hapa akiingia na kutoka, anakutaka wewe unyooshe mkono na umguse.
And he wants you to reach out and touch him.
Nyosha mkono na umguse Bwana wakati anapopita.
Reach out and touch the you
Utaona yeye ana shughuli nyingi, asisikie kilio cha moyo wako.
he
Anapita wakati huu kukupa mahitaji yako. Nyosha mkono na umguse Bwana wakati anapopita.
reach out and touch. Gracious Heavenly Father, Lord, we love you tonight with every fiber that's in our body, Lord Jesus.
Baba mwenye neema wa mbinguni, Bwana, tunakupenda usiku wa leo kwa kila kilicho mwilini mwetu. Bwana Yesu, tunakupenda Bwana, tunakuabudu usiku wa leo Bwana Yesu.
We love you, Lord. We worship you tonight, Lord Jesus. What an honor it is, Lord, to come together and to be sitting in heavenly places with you, Lord.
Ni heshima iliyoje Bwana kukusanyika pamoja na kuketi pamoja nawe katika ulimwengu wa roho Bwana.
Father, you promised that you would never leave us or that you would never forsake us, Lord.
Baba, uliahidi kwamba hutatuacha kamwe au hutatupungukia kamwe Bwana.
Father, how thankful that we are, Lord.
Baba, tunashukuru jinsi gani Bwana, jinsi tunavyoshukuru kutazama chini na kuyaona majina yetu yameandikwa kwenye kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo, na kujua ya kwamba ulituchagua tangu asili.
How thankful we are to look down and to see our Written on the Lamb's Book of Life, and know that you predestinated us, Father. Father, what a privileged people that we are to be sitting here in this end time, Lord Jesus, and hear these messages, Lord.
Baba, ni watu wenye majaliwa jinsi gani sisi kuketi hapa katika wakati wa hewa, wakati huu wa mwisho, Bwana Yesu, na kuzisikia jumbe hizi Bwana, ukijifunua mwenyewe kwa bibi harusi.
You revealing yourself to the bride. We see ourselves in the Word, Lord Jesus.
Tunajiona wenyewe katika neno, Bwana Yesu. Na Baba, kwa kutupa ufunuo wa ni nani uliyemtuma katika wakati huu wa mwisho Bwana, ni wewe uliyenena kupitia nabii wako.
And Father, to give us a revelation of who you sent in this last time, Lord. It was you speaking through your prophet. That was the vessel you chose, Lord.
Hicho kilikuwa ni chombo ulichokichagua Bwana, ulikichagua kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu.
You chose it before the foundation of the world. Father, it wasn't our choosing, but yours.
Baba, haikuwa chaguo letu bali ni lako, nasi tunashukuru sana Bwana.
And we're so thankful, Lord. We're thankful, Lord, that you give that revelation to him, that white rock, Lord.
Tunashukuru Bwana ya kwamba ulimpa yeye ufunuo huo, ule mwamba mweupe Bwana, na ili kwamba Baba yeye aweze kutupa huo sisi Bwana.
And that, Father, he give it to us, Lord. He didn't have to, but he did, because that was that Holy Spirit, you living through him, Lord, and that we see it.
Haikumlazimu yeye kufanya hivyo, bali alifanya hivyo kwa sababu huyo alikuwa ni yule Roho Mtakatifu, wewe ukiishi kupitia yeye Bwana, na ya kwamba tunaliona hilo.
And Lord, as I read that quote, that first seed to come into maturity, Lord, what a promise, Lord Jesus.
Na Bwana, ninaposoma nukuu hiyo, ile mbegu ya kwanza kufikia ukomavu Bwana, ni ahadi ya namna gani Bwana Yesu, ule mganda wa kutikiswa kutikiswa juu ya watu, ya kwamba tunaweza kutazama na kutumaini na kujua Bwana.
That sheaf wave waved before the people that we can look and take hope and know, Lord. Oh, Father, we love you and we thank you, Lord. Truly, Lord, we are needy people, Lord, and we have our Truly, Lord, we are needy people, Lord, and we have our ups and downs and our failures.
E Baba, tunakupenda, tunakushukuru Bwana. Kweli Bwana, sisi ni watu wahitaji Bwana, tuna kupanda na kushuka na kushindwa kwetu.
And Father, we just ask that you be with each and every request, Lord.
Baba, tunaomba tu kwamba utakutana na kila moja ya ombi Bwana, kila mkono ulioinuliwa Bwana.
Each hand that went up, Lord, just right now, may they feel your presence, Lord, and know, Lord, that you're going to meet that request for them, Lord.
Sasa hivi jalia wauhisi uwepo wako Bwana, nao wajue Bwana ya kwamba utawatimizia ombi hilo Bwana.
We believe it, Lord Jesus.
Tunaamini Bwana Yesu.
We're praying for the ones that are not here tonight, Lord.
Tunawaombea wale ambao hawapo hapa usiku wa leo Bwana.
You know all requests. They don't have to be spoken, Lord.
Unajua maombi yote, si lazima yatamkwe Bwana. Wewe unajua Bwana, uliyajua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
You know them, Lord. You knew it before the foundation of the world. Father, meet each and every request, Lord Jesus.
Baba, kutana na kila ombi Bwana Yesu.
We thank you for healing this person, Lord, that was in the hospital.
Tunakushukuru kwa kumponya mtu huyu Bwana aliyekuwa hospitalini.
Lord, you're the great I am, Lord.
Bwana, wewe ndiwe mimi niko aliye mkuu Bwana.
We believe it. We ask it, and we just believe it, Lord.
Tunaliamini, tunaliomba, nasi tunaliamini tu Bwana.
We thank you. Your prophet told us is down through these church ages, Lord, that as he expressed in each one of them that it was that he looked and he said there were healings, raised from the dead, and all these things.
Tunakushukuru. Nabii wako alituambia jambo hilo kote katika nyakati hizi za kanisa Bwana, ya kwamba kama alivyolieleza kila mmoja wao, ya kwamba alitazama naye akasema kulikuwa na uponyaji, kufufuliwa kutoka kwa wafu na mambo haya yote.
It's in your church today, Lord Jesus.
Hilo liko katika kanisa lako leo Bwana Yesu.
We are your bride, Lord, and we thank you, Lord.
Sisi ni bibi harusi wako Bwana, nasi tunakushukuru Bwana.
We just want to welcome you now to come in our midst, Lord Jesus.
Tunataka tu kukukaribisha sasa uje miongoni mwetu Bwana Yesu.
Anoint us, Lord Jesus, with your Holy Spirit.
Ututie mafuta Bwana Yesu kwa Roho wako Mtakatifu.
Lord, we've made ourselves ready.
Bwana, tumejiweka wenyewe tayari, tumefanya yote tuwezayo.
We've done all that we can. Now come, bless and be with us, Lord.
Sasa njoo tubariki na uwe pamoja nasi Bwana, na kwa kweli tunataka kukukaribisha tunapokuimbia sifa, tunapokuomba, nasi tunakuabudu wewe Bwana.
Just we want to make you welcome as we sing praises to you, as we pray to you and we worship you, Lord. Open up our hearts and our ears to hear this word, Lord.
Ifungue mioyo yetu na masikio yetu kwa ajili ya kulisikia neno hili Bwana.
Grant it, Lord Jesus. We take this service now and we commit it into your hands for your honor, for your glory.
Tujalie Bwana Yesu, tunaichukua ibada hii sasa, nasi tunaikabidhi mikononi mwako kwa heshima yako, kwa utukufu wako, na sote tunasema amina.
And we all say, amen.
Nyosha mkono umguse Bwana wakati anapopita.
Reach out and touch the Lord as he goes by. You will find he's not too busy to hear your heart's cry.
Utaona yeye hana shughuli nyingi, asisikie kilio cha moyo wako. Anapita wakati huu kukupa mahitaji yako. Nyosha mkono tu na umguse Bwana wakati anapopita. Amina.
You may be seated.
Mwaweza kuketi.